Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo, pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia wewe hapo moja kwa moja kwenye simu yako, pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Hii hapa ni Winner Media, nimekusogezea ratiba ambayo imeweza kutoka shirikisho la soka barani Afrika juu ya hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na hatua ya kombe la shirikisho, ambapo utakwenda kujua klabu ya Young Africans inakwenda kukutana nani katika hatua hii kubwa kabisa ambayo Yanga wanakwenda kukutana nayo. Sasa kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia katika channel ya Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza alama ya kengele. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako. Hii hapa ni Winner Media. Asante na karibu kwa kuweza kutupa macho na masikio yako kuweza kutusikiliza mwanzo mwisho mwa taarifa hii bila kuweza kupepesa macho huku na kule kwenye kutafuta taarifa kwingineko. Bana, taarifa ambayo niko nayo hapa ni kuhusiana na klabu ya Young Africans. Umebeba furaha ya watu wengi. Huyu si mwingine bali ni Engineer Hersi Said. Unaona bana, kuelekea mchakato ule mkubwa kabisa ambao unakwenda kuifanya Yanga kuwa pengine klabu bora barani Afrika. Unaambiwa Engineer Hersi Said umebeba furaha ya watu wengi sana ndani na ya Yanga na Afrika kwa ujumla, kwa nafasi yako na umri wako kupewa cheo cha kuwa mwenyekiti wa vilabu vyote Afrika. Hakika Tanzania tunajivunia wewe kuwa kiongozi shupavu ambaye umebeba soka la Afrika kwa nafasi yako. Haya yote yanakuja kutokana na ubora ambao ameweza kufanya mpaka sasa klabu ya Yanga kuingia katika rekodi ya vilabu 10 bora barani Afrika. Rais Engineer Hersi Said ni mwezi wa tatu sasa wananchi wa Yanga wanapaswa kujua hatima yao ya mabadiliko ndani ya timu yao kama walivyopewa mustakabali ya mabadiliko kwenye mkutano mkuu wa 2024 kupitia kamati yako ambayo imebeba jukumu zima la mabadiliko wakiongozwa na mwanasheria nguli Alex Mgongolwa. Lilisema mwisho wa mwezi wa saba wanachama watakuja kujua makampuni matatu ambayo yatakwenda kufanya kazi ya kutathmini mali za Yanga ili klabu ianze rasmi zoezi la kuuza hisa zake kwa wawekezaji, ila hadi leo kimya. Wananchi Yanga kwa sasa mnaweza kuona kama tupo sawa kwa kuwa timu inabeba makombe, timu inasajili vizuri, timu ipo kambi bora kabisa, timu ina uongozi bora, ila vyote hivi GSM anafanya kama mfadhili tu, hakuna ambaye anajua kesho yake vipi. Siku GSM akiondoka ndani ya Yanga, Yanga itasimama vipi? Lazima kama mwana Yanga ambaye unalipia kadi yako una uhakika haki ya kuoji haya mabadiliko kwa sasa, wakati ni ukuta ukibomoka kila mtu atakimbia. Sina lengo baya kuandika makala hii mwananchi, ila kama mwana Yanga ambaye analipa kodi nimeona niseme hili mapema. Tunapaswa kuendelea kuhabarishwa juu ya mabadiliko ndani ya Yanga, wapi sasa yamefikia haswa baada ya ripoti ya mkutano mkuu 2024. Ni sawa tu na watani wangu Simba leo, wanachama tumeshangilia kwa sauti kubwa, kisa Mo kasema atajenga uwanja, ila tunasahau hawa ni wafanyabiashara tu, wapo kwenye hizi klabu kwa sababu ya biashara zao ziende. Hizi kauli kila kwenye mkutano ni kama silaha yao kwetu sisi wanachama. Yanga na Simba ni timu ambazo 51% msingi wake mkuu ni wanachama ambao hata kisheria za uwekezaji wanatambulika, wana haki ya kuhoji juu ya taasisi zao, juu ya wawekezaji wao wa mpira. Ameandika mwana Yanga kindakindaki huyo akiweza kuulizia mchakato mzima wa kile kinachoendelea tangu kuanza kwa msimu wa 2024-25. Mara mwisho Young Africans kuruhusu bao kwao ilikuwa kwenye mchezo wa Ngao ya Jamii, ilikuwa Agosti 11, 2024. Mpaka sasa zimepita mechi 9 bila kuruhusu bao lolote. Mpaka sasa Young Africans wana clean sheet 9. Yanga ndio timu yenye ukuta imara.
Zaidi katika ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Bosi kasema kata kiu, unaona bana, huyo ni hapa nazungumzia kuhusiana na GSM, kuhusiana na kile ambacho kinachoendelea katika kikosi cha klabu ya Young Africans, mabingwa hawa wa soka la Tanzania, ambapo wanaelekea katika mchezo wao mkubwa kabisa ambao ni ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo utakwenda kushuhudia klabu ya Young Africans ikipambana na vigogo wakubwa kabisa barani Afrika. Kwa hiyo tutegemee kuweza kuona hilo likiweza kutokea, namna ya kuweza kupata ushindi katika mchezo wao huo mkubwa. Bao alilofunga kwenye mchezo dhidi ya Pamba Jiji, Ibrahim Bacca imempa kiburi beki huyo, wakati akisema ndoto yake kwa sasa ni kuwa mwendelezo wa kuwa mfungaji bora mabao kwa ajili ya kusaka ufungaji bora wa ligi kuu ya Tanzania bara. Unaona bana, akiweza kulizungumzia ile bao ambalo aliweza kulifunga dhidi ya hapa nazungumzia katika hatua ile ya hapa nazungumzia ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, ambapo Yanga alikuwa ni moja kati ya wenyeji wa mchezo huo, ambapo utakwenda kujua hatua hiyo. Lakini siku inayosubiriwa kwa hamu ambayo itafanyika draw ya hatua ya makundi Afrika, ambapo nchi yetu inawakilishwa na Young Africans katika kombe la klabu bingwa, Simba Tanzania kwenye kombe la shirikisho. Timu zetu zimepanda kiasi kwamba kwenye viwango vya ubora, ndio maana unaona kwenye upangaji wa poti Yanga wapo poti 2, maana yake hawa ambao wako poti moja hawawezi kukutana kwenye hatua ya makundi, labda mpaka robo fainali kuendelea. Simba pia kaweka poti namba 1 ambayo imejaa timu bora zilizoshiriki, kumaanisha au Simba hata kukutana kwenye hatua hiyo hawawezi kukutana. Kwa hiyo kinachokwenda kutokea, unaambiwa hatua inayofuata ni hatua kubwa kweli kweli katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Ni muda wa sahihi sasa hapa wawili hawa kukutana katika haya mashindano, kila mmoja akiweza kuwakilisha hatua yake nyingine katika kile kinachoitwa hatua ya kuweza kuiwakilisha Tanzania katika vilabu vya klabu bingwa na pamoja na kombe la shirikisho. Ukweli useme, huku ni kumkosea adabu Chama. Chama kafanya mambo makubwa sana Msimbazi. Chama ndio mtu pekee aliyetuvusha kwenda makundi klabu bingwa kwa mara ya kwanza. Chama alitupa ubingwa wa ligi mara 4 na alifanya Simba iwe top level Afrika. Sasa kwa huyu dogo bado sana. Hapa nazungumzia Jean Ahoua ambaye analinganishwa pamoja na Clatous Chama, wengi wakisema kwamba hapa pengine utakwenda kushuhudia kwamba wakiweza kumlinganisha pamoja na Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka. Wengine wanasema ya kwamba hapa kwamba Chama ni level nyingine. Simba huyu ndo mwenyekiti mnayemtegemea, anaongea hivi. Tumesoma vitabu vya historia vinasema klabu yao wao walikuwa inaongozwa na watu malofa. Sasa malofa wanawezaje kutusaidia kupigania uhuru? Sisi Simba ndio tulikuwa na watu bora kama mzee Saksi, mzee Rupia na Kawawa. Akizungumza Murtaza Mangungu kwamba Yanga ilikuwa na watu malofa kweli kweli. Lakini kocha Fadlu ameweza kuwaomba media za Tanzania ziache kutupamba kwa mapambio, timu yetu bado haipo sawa. Wale wanaosema kwamba Simba ipo sawa, yeye anaona kwamba Simba haipo sawa. Hii ni Winner Media, endelea kuweka maoni yako hapo chini katika upande wa comment.